Bao. Jinga kabisa. Wanawake wana nini? Wewe unataka nini kwa hawa wanawake? Unataka kuwamaliza dunia nzima, utaweza wewe? Hiyo si tarika kama penseli hiyo. Ah! Wanawake mna mioyo sana kwa kweli. Mna mioyo. Yaani unakutana na mwanaume usiku anakutongoza na kuapproach, anakuomba unampa. Unampa namba. Msinifikie vibaya. Unajipa ujasiri. Hauijui ndefu wala fupi. Akili yake, msinifikie vibaya walimwengu. Nimemaanisha akili. Hujui akili yake fupi au ndefu. Wewe unaenda kukutana naye huna tauoga. Unakubali kabisa yani. Unamvulia tu nguo. Ah! Hujui kama ana malazi. Bwana nimekutana na wazinifu waliotoka kuzini. Sababu zinaa ni kile kitendo ambacho wanachokifanya watu ambao hawajahalalishwa kidini wala ndugu hawatambui. Poleni sana kwa kazi nzito, kazi ya kujenga taifa. Habari yako dada?
Niko poa.
Salama kabisa. Dada umesalimika? Mambo vipi ndugu yangu?
Oya babu we. Tuachie kwanza njia tupite babu.
Sawa, haina shida, njia mtapita kwa sababu njia ni jukumu la kila mtu. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja binti. Wewe umetoka kulala kwa huyu jamaa. Huyu jamaa amekutolea barua au anajulikana kwenu?
Kwa wewe mahusiano yetu yanakuhusu nini?
Ah, hata mimi nashangaa hapo kidogo. Mimi mambo yenu hayanihusu. Kwa sababu ya zinaa lazima yanihusu, kwa sababu najua zinaa ni hatari. Yeyote anayezini hata riziki yake inakuwa ya mashaka mashaka, kwa sababu zinaa inaita nuksi na mikosi.
Oya babu we. Najua nakuona sana unanifuatilia fuatilia kwenye mambo yangu. Nadhani wewe jogoo hapandi mtungi, ni wewe peke yako. Tuache sisi wahuni tukifanya hiki tunachokifanya hapa. Nadhani unanielewa mwanangu.
Sawa. Sasa kwa sababu nyinyi ni wazinifu, zinaa tayari imeshakisiri ndani ya miili yenu, basi haina shida, endeleeni kuzini, lakini matokeo yake mtakuja kuyapata. Binti, huyo anakuchezea wewe, hakupendi. Angekuwa anakupenda angesha kutolea barua. Zinaa njema.
Oya babu we.
Sawa,
Ndakuja nikutwange makofi au utaamini siku hiyo.
Baby, mbona kama alichoongea ni cha ukweli?
Sasa ukweli gani hapo upo? Haya, tuna muda gani mimi na wewe hapa?
Hata kama hatuna muda mrefu, lakini kwetu hawakujui, kwenu hawanijui, na kila siku nakuja kulala kwako.
Baby, relax, eh? Mambo yatakuwa sawa. Sasa unataka tu ile haraka haraka namna gani sasa?
Sasa
Au unataka mimi nifanye nini sasa?
mimi naaminije kama unanipenda kwetu hawakujui?
Kwa hiyo mimi kuna dalili yoyote ushai kuiona mimi hapa inaonyesha kwamba sikupendi?
Hapana, ila huyu mkaka kanifungua masikio, anaongea kitu cha kweli.
Unajua maisha yetu huyu hayajui. Huyu ni zezeta, mimi nishakwambia. Huyu yaani usisikize mazezeta. Ukisikiza mazezeta hatutafika mbali.
Bora nipoteze tu maisha. Ina maana kila nilichokufanyia kwako hujaona thamani. Umeamua kuniacha na kutembea na mwanaume mwingine. Sistahili tena kuishi. Ni bora nipoteze maisha.
Wewe, si nilishakuambia kuwa mapenzi hayalazimishwi? Kama mtu hakutaki achana naye. Wewe umekuwa kupe.
Oh, brother, wewe pita tu, niache mimi nijiue.
Hey, nisikize. Sitaki ushahidi. Kupita sio tatizo. Tatizo ni wewe kujulia hapa. Hapa ni njiani watu wanapita. Kumbuka utakapokufa wewe utatutia sisi hasara. Hasara ya kwanza inabidi tukakodi mkokoteni kuja kuzoa mwili wako kwa ajili ya kwenda kuzika. Lakini kama kweli uko serious, ni bora kwenda kujiua kwenye pori lenye wanyama wakali. Maana jaribio la kisu litakaposhindikana, wanyama watakutafuna. Umeelewa vizuri? Leta hicho kisu kwanza. Naona kisu chenyewe kidugi. Hebu leta kwanza, leta. Kisu kina ukutu kama hivi, unataka kujua au hauko serious wewe? Unajua unapotaka kujiua kwa kisu, hakikisha kisu kiwe kikali. Ukijikita tu mara moja, hapo hapo roho itoke. Wewe unataka kujiua kwa kisu, kisu kina kutu kama hivi. Uone kama utapata tabu kujikita visu vingi mpaka kufikia hatua ya kufa. Sasa hapa shika kisu chako. Shika. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu nishakwambia sana, bado hujanielewa. Sijui unataka nani akwambie tena akueleweshe vizuri. Hapo kisu kiko tayari. Sawa. Nenda ukajiue.
Umeelewa? Tena nenda kajiulie mbali kabisa huko. Imradi hata ukifa usije ukatunukisha harufu hapa. Sawa? Nenda polini kajiue. Toka. Bafu. Unataka kujua ushakula? Unataka kwenda mbinguni na njaa? Huko hakuna hesabu yako huko. Pumbavu wewe. Huko kuna hesabu ya watu wanaotenda mema peke yao. Ndio wana hesabu yao huko mbinguni. Kwa wewe mtenda dhambi, unajua kwa sababu ya mapenzi. Chakula kwako. Kula kwanza ndio unajua. Pumbavu. Ah! Yaani kweli milima haikutani, lakini binadamu anakutana. Unanikumbuka?
Mbona sikukumbuki mimi?
Hauwezi kunikumbuka kwa sababu mazingira tuliyokutana, wewe ulikuwa umetoka kufanya zinaa. Kwa hiyo pale akili yako ilikuwa inawaza zinaa peke yake, haiwezi kutunza kumbukumbu. Sawa. Binti unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Mashallah. Ah! Una jina zuri sana. Jina lako ni zuri mno. Na jina lako linahitaji ndoa. Jina lako halihitaji ufanye zinaa kama hivyo unavyofanya. Kitu ninachotaka kukuambia kitu kimoja tu kwamba thamani ya mwanamke ni kubwa sana katika hii dunia. Na mwanamke usipojithamini, kila mwanaume atakudharau. Ulichokifanya wewe siku zile, yule mwanaume hawezi kukuoa tena kwa sababu ameshakudharau, amekuchukulia kwa kawaida. Sasa Aisha, nikuulize swali dogo sana. Ulijiamini vipi wewe kwenda kulala kwa yule mwanaume aliyakuwa hajakutolea barua wala atambuliki kwenu?
Mpenzi wangu na tunapendana
Ni mpenzi wako na mnapendana.
sana.
Sasa kama angekuwa anakupenda si angesha kuoa? Maana wanaopendwa wote sasa hivi wapo ndani ya ndoa zao, wanakula raha. Wale ndio wanaopendwa.
Kuolewa ni mipango na bado anajipanga, atakuja kutoa posa kwetu, nitaenda kwake.
Anajitafuta atakuja kukuoa. Sasa kama anajitafuta, kwa nini anakuchovya chovya kama asali? Anachovya kila siku. Chovyo, chovyo, chovyo. Na wewe unakubali kuchovya chovya.
Kwani wewe ni nabii au ni mchungaji? Mbona unaniuliza maswali sana?
Mimi sio nabii wala apostle. Ila mimi ni mtu ambaye niliosoma sana. Na nina elimu ya vitabu vyote unavyovijua katika dunia hii. Elimu yangu ni kubwa mno. Nilichokifanya baada ya kukosa kazi, nikaamua kujipa kazi ya kuelimisha watu mtaani. Kwa hiyo hii ninayoitoa hapa ni elimu ya mtaani. Kila mtu inamuhusu.
Kwa hiyo ukipita unachunguza wasichana, unajua mambo yao, unalipwa.
Mimi sichunguzi wasichana tu. Mtu yote ninayekutana naye, nikimwona huyu anahitaji kuelimika nampa elimu. Na sipo katika uchunguzaji kwa sababu mimi sio usalama. Na swala la kulipwa, mimi Mungu nahisi ananilipa kwa sababu na afya njema. Haya ni malipo tosha kwangu. Sasa nikusiki kitu kimoja binti, mtoto wa kike. Mwanamke ni mtu wa thamani sana katika hii dunia. Mwanamke anapojishusha thamani hawezi kuthaminika. Na kitendo ulichokifanya wewe kwa yule mwanaume kwenda kulala naye pasi na kuolewa wala kutolewa barua, usitegemee kama atakaa afikirie ndoa ya kukuoa wewe, kwa sababu tayari ameshakujua vizuri. Na ndio maana leo hii unakuta kuna wanawake wanatoa mchezo ili wapate hela kwenda kulipa mchezo. Usitake kujua ni mchezo gani. Kuwa makini sana. Mwili wako ni wa thamani sana. Na hiyo sehemu yako ya siri ibaki kwa siri yako tu. Itunze aje kuiona mtu mmoja tu. Mume wako peke yake. Utanishukuru.
Kwa hiyo acha mimi niwe nyumbani, itakuwa mama ananitafuta sana.
Okay poa, lakini usisahau tena kurudi baadaye kwa sababu sinajua tena mwenzako sometimes napendaga sana kuwa na wewe kwa sababu najua nikiwa na wewe nafarijika sana.
Ushanogewa. Kwa hiyo baadaye nirudi tena.
Sana tiji kunogewa wakati wewe ni mpenzi wangu. Lazima nogewe kwako. Wewe unatakiwa nitamanishe vitu vizuri kama unavyonipa hivyo. Okay, poa. Kamsalimie bi mkubwa nyumbani.
Haya, bye.
Haya, poa.
Improves the level of students in terms of speaking English.
Conjunction process influence student to speak language. Yeah. Hey! Wewe bwana, na leo tena nyama. Juzi nyama, leo nyama. Kwani wewe unakanya malonda au? Sasa wewe unatafuta kitu gani wewe? Eh? Wewe unatafuta nini kwa hawa wanawake? Maana sio wanawake wafupi, sio wanawake wanene, sio wanawake wembamba. Kila siku unabadilisha. Ah! Wewe hiyo sehemu yako hiyo haichoki. Kwa nini usipe likizo sehemu zako za siri wewe? Ah! Yaani hiyo ingekuwa inalika hiyo wewe, si ingebaki kama penseli sasa hivi. Sasa wewe sasa unapofanya huo umalaya unapata faida gani? Eh?
No, babu, nishakwambia usiniingie kwenye anga zangu.
Unajua ni bora ukweli wenye kuuma kuliko uongo wenye sifa. Hivi unajua wewe utakuja kufa vibaya sana wewe. Yaani wewe nakutabiria utakuja kufa na kilo 2 au 3.
Kaka, samahani, unamfahamu kaka?
Ah, namjua. Sio tu kumfahamu, namjua kinaga ubaga huyu.
Hujamfananisha kweli?
Sijamfananisha. Huyu bwana huyu hakuna mwanamke asowahi kutembea naye. Huyu akabakisha vilema tu sasa hivi.
Baby, relax. Unajua huyu ndio yule azizi kampuni nikwambia kwamba anazunguka barabarani bila kazi yoyote. Kwa hiyo wewe usijali, mimi nitamaliza naye huyu. Kwa babu wewe, nishakwambia uache torati zako hizo za kishamba babu, sawa? Nadhani tunaelewana. Wewe unajikuta ni kontawa au mtaani kila mtu tu ni oya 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 oya. Sikia mwanangu, tusiharibiane madili babu, sawa? Wewe kama huna hela sema tukupe hela, huu ni mtaani tuna hela.
Ah, kwa hiyo mimi ni zezeta. Mimi ninayekukumbusha kuhusu afya yako ni zezeta. Hujui kama kuna gonoria, kuna kaswende, kuna pukusa, kuna ukimwi. Hujui? Kwa hiyo mimi kwa zezeta. Wewe binti, unajitaka hujitaki? Huyu nahisi atakuwa na magonjwa ya zinaa. Na magonjwa ya zinaa muda mwingine yanapanda kwenye akili. Unakuwa usikii wala uambiwi. Huyu atakuwa na pepo la ngono. Kwa naye makini sana huyu. Anaweza akakutia nuksi kwa sababu zinaa ishamtawala mpaka kwenye damu. Huyu bwana.
Sasa kuhusu nini wewe? Kama unataka hela babu, useme tukupe, huoni tuna hela hapa kitaa. Vipi babu?
Lazima inihusu kwa sababu bado tunakuja kukusumbua sisi, tukuchangie utakapoumwa. Eh? Sasa wewe kila siku mimi naongea na mdomo, hebu leo ngoja kwanza niongee na vitendo leo pumbavu. Pumbavu.
Kwa babu unanitisha sio?
Ah. Jinga kabisa. Unataka na nini? Wewe unataka nini kwa hawa wanawake? Unataka kuwamaliza dunia nzima utaweza wewe? Hiyo si tarika kama penseli hiyo. Ah! Wanawake mna mioyo sana kwa kweli. Mna mioyo. Yaani unakutana na mwanaume usiku anakutongoza na kuapproach, anakuomba unampa. Unampa namba. Msinifikie vibaya. Eh? Unajipa ujasiri. Eh? Hauijui ndefu wala fupi. Akili yake, msinifikie vibaya walimwengu. Nimemaanisha akili. Hujui akili yake fupi au ndefu. Eh? Wewe unaenda kukutana naye huna tauoga. Unakubali kabisa yani. Eh? Unamvulia tu nguo. Ah! Hujui kama ana maradhi. Eh? Hujui ana matatizo. Say.